إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وكفى بالله وكيلا. أما بعد، يقول الله جل وعلا في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وتمسك بكتابه وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahbabu fillah, baada ya kuacha maudhui ambazo kwamba tuko nazo tulizozianza na tukaweka ahadi ya kuzimaliza kitabu kile ambacho kwamba tumekishika, ama leo tutakiacha kwa sababu moja muhimu sana ambayo ni tukio litakalotukia baada ya siku 3 au siku 4 ambazo kwamba zimebakia. Hatuna budi sisi Waislamu kukumbushana dhidi ya jambo kama hili, kwa sababu si mila ya Waislamu wala si mila katika Uislamu, wala halijakuja na mtume yeyote yule miongoni mwa mitume ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amewatumiliza kuja kulingania au kuielezea dini yake au kuitangaza dini yake. Haijapatapo mtume hata mmoja kulizungumzia suala kama hilo. Kwa hiyo hatuna budi kukumbushana jambo kama hili na kutahadharishana juu ya jambo kama hili. Basi atakayesikia na kuyafuata haya itakuwa ni faida yake duniani na kesho kwa Allah tabaraka wa taala, na atakayepuuzia na akayaacha haya basi itakuwa ni hasara yake duniani na kesho kwa Allah tabaraka wa taala. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla. Ndugu Waislamu, twafahamu ya kwamba sasa hivi ulimwengu mzima umejiandaa au umeandaa maandalizi ya kusherehekea mwaka utakaofuatia ambao ni mwaka mpya. Ulimwengu mzima umeliandaa hili, ulimwengu mzima unalitambua hili, na kila mmoja yuko katika maandalizi dhidi ya jambo kama hili, si Muislamu wala si yule ambaye kwamba si Muislamu. Kila mmoja tayari ashaweka maandalizi yake na yuwajua ni wapi atakapoanzia na ni wapi atakapomalizia katika kukaribisha mwaka unaokuja au mwaka utakaofuatia baada ya masiku haya machache yaliyobakia. Na wengi kati yetu tutakaoshiriki ni Waislamu. Haya ndiyo masikitiko makubwa.
Wengi kati yetu Waislamu ndio tutakaoshiriki. Angalia hawa watu ambao wanaandaa masala kama haya, walikaa wakatafakari, wakafikiria ni jinsi gani tutaweza kuwashika hawa watu ili waweze kushirikiana na sisi katika jambo kama hili, kwa sababu kila mmoja anafahamu ya kwamba kusherekea mwaka mpya ni katika masala ya haramu. Haijalishi ni mwaka mpya wa kiserikali wala ni mwaka mpya wa dini ambao kwamba umenasibishwa na jambo ambalo kwamba halijanasibishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kusherekea mwaka mpya wa Kiislamu si katika masala ya dini ambayo kwamba tumeruhusiwa au tumefaradhishiwa au tumepewa na Allah tabaraka wa taala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo atakayekanya masala kama haya akanye kwa kukataza kusherekea miaka miwili yote miwili ambayo kwamba watu wanasherehekea. Usiseme tutasherehekea mwaka wetu baada ya siku tatu au baada ya Dhulhijja ikija ikimalizika tutasherehekea mwaka wetu. Tena unanadi na kuita watu tuje kwa wingi kusherehekea katika jambo kama lile. Tukikuuliza dalili umetoa wapi, utasema nini? Hakuna dalili ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Hakuna dalili ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Na kusherehekea mwaka mpya wa kimataifa, hii ni haramu moja kwa moja, halina kipingamizi. Kwa hiyo walikaa wakafikiria hawa watu tutawashika katika hali gani? Kuna maandalizi wakayaweka, lakini kabla tuyaanze kuyazungumzia maandalizi yaliyoandaliwa, kwanza tumsikilize Allah Jalla waala anatueleza nini katika Qur'ani tukufu dhidi ya kuwatii hawa watu na kuwafuata katika mila zao, hawa watu kuwafuata katika mila zao. Allah Jalla waala anasema, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'u millatahum, hawatoridhika Mayahudi na Manaswara mpaka muzifuate mila zao. Leo Waislamu tumeingia katika mila ambazo kwamba si katika mila za Kiislamu. Waislamu wanasherehekea mwaka mpya ambao ni mwaka wa kikafiri, ni mwaka makafiri waliokaa wakapanga kalenda yao na wakaiweka hii, wakaweka kwamba ni sikukuu ya ulimwengu mzima. Sasa hivi Waislamu wanakaa wakasherehekea jambo kama lile, kusherehekea mwaka mpya wa kikafiri ambao kwamba umewekwa na makafiri. Kwa hiyo Allah Jalla waala anasema hawataridhika mpaka watu wafuate mila zao. Kwa hiyo tukaona sisi Waislamu kusherehekea huu mwaka au hii tarehe itakuwa tumeingia katika haramu. Tukasema wacha tuligeuze sasa, tulipindue upande wa pili, tukaweka mwaka wetu wa Kiislamu. Tumewatii na tumewafuata hawa watu, kwa sababu Allah Jalla waala hajazungumza kusherehekea mwaka. Allah tabaraka wa taala hajazungumza kusherehekea mwisho wa mwezi wala mwisho wa mwaka wala kusherehekea sikukuu yoyote ambayo kwamba haiko katika kitabu wala sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanasema mpaka mtakapofanyaje, mtakapozifuata mila zao. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul innal huda Allah huwa alhuda, sema ewe Muhammad, kuambia hao hakika ya uongofu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo uongofu ulio bora kuliko uongofu mwingine. Kwa hiyo hakuna njia ya kuifuata ili watu waongoke, lazima kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima tufuate kitabu cha Allah Jalla waala alivyotueleza na kutufundisha katika nini, katika masala haya ya dini tuyafuate, na yale ambayo kwamba hayahusiki na dini tuyaache. Kwa hiyo Muislamu aina yoyote yule kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya itakuwa ameingia katika haramu. Bali pia ulama wanasema atakayeshiriki hili itakuwa ametoka katika mila bila yeye mwenyewe kujua. Na ukiambiwa umetoka katika mila, fahamu ya kwamba wewe umetoka katika Uislamu. Sasa jiulize, anayetoka katika Uislamu hukumu yake ni ipi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu atujalie wenye kudumu katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusimama kidete katika sheria za Allah Jalla waala, katika kuisimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Jalla waala anasema maneno haya, hawatoridhika Mayahudi na Manaswara Mpaka wafanye nini? Mpaka sisi tuzifuate mila zao, na kweli tunazifuata mila zao. Angalia katika maandalizi ambayo kwamba wameshayaweka. Haya maandalizi hawajawekewa wao, bali tumewekewa sisi Waislamu. Ikiwa mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye kuangalia mbele, atajua haya maneno au hili jambo limeandaliwa kwa sababu ya kuwatoa Waislamu katika dira. Na kwa vile Waislamu sisi si watu wa kuchanganua mambo, tunaona kwamba labda tunapendwa sana, au tunaona kwamba labda sisi watu wametutunuku, au tunaona tumewekewa jambo bora miongoni mwa mambo bora, na sisi tukajiunga katika masala kama yale, tukadanganywa na shilingi 10,000 au shilingi 20,000 au shilingi 30,000 au hata 100,000, kisha ukaambiwa mshindi wa kwanza atapewa mashini, mshindi wa kwanza atapewa kadha wa kadha. Fahamu wewe Muislamu mwenye jahazi lako au mwenye kidau chako, utakaposhiriki jambo kama hili katika kushindana mashindano yale ambayo hayahusiki na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi fahamu ile pesa utakayopokea si pesa ya halali, na ukienda ukilisha watoto wako itakuwa umewalisha haramu. Kwa hiyo kuliepuka hili, kulisha wake zetu na watoto wetu haramu, ni kuepuka haya maandalizi ambayo kwamba wameyaweka. Na wallahi, lau sisi Waislamu wenye majahazi yetu pale bandarini tu, baada ya kuwekewa jambo hili tuseme mwaka huu tutakataa, hatutashiriki katika mashindano kama yale, mwaka ujao hawaweki mashindano, kwa sababu hakuna Myahudi, hakuna Mnaswara mwenye jahazi anaweza kushindana nayo. Ni sisi ndio tuna majahazi na madau na vitu vingine, sisi ndio watu waliomiliki vitu kama hivyo. Sasa wametuangalia na wakatutizama, wakasema tukiwekea maandalizi haya tutawashika katika jambo kama hili, na kweli wametushika katika jambo kama hili. Sasa Waislamu, ndugu Waislamu, tukifikiria ya kwamba hawa watu wametuwekea maandalizi haya na sisi tukayavaa au tukayachukua kwa kifua kujitia katika mashindano kama yale, tunakula haramu na tunaingia katika vitendo vya haramu. Na haya ni maneno ya ulama wanayasema, atakayeshiriki shiriki ambayo kwamba limewekwa na watu kama wale, basi itakuwa ametoka katika mila ya Kiislamu. Ili usitoke katika mila ya Kiislamu, jitahadhari na kujikanya nafsi yako katika kushiriki masala kama haya, katika kuingia katika michezo kama hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituamrisha sisi Waislamu ya kwamba tuweke mashindano yetu katika sikukuu zetu, ambayo ikiwa itakuwa ni Dhulhijja imefika au ni Idul Fitri imefika, tuna uwezo mkubwa wa kuchangizana Waislamu, tukaweka mashindano yetu, watu washindane majahazi, wengine waogelee na wengine wafanye mambo kadha wa kadha. Yale ni masala ambayo kwamba yamenasibiana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waislamu likifika jambo kama lile, hakuna kila mmoja anakaa sehemu yake, hakuna atakayefanya jambo kama lile. Kwa nini? Kwa sababu tumetegemea kufanyiwa. Na lau atatokea mtu ambaye si Muislamu, ni kafiri, akisema mimi nitawasimamia katika jambo kama lile, na sisi tutakubali kufanyiwa, kwa sababu tumezoea kubebwa, kila jambo twabebwa, kila jambo twapelekwa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kila mwenye chombo chake ajue hii ni tahadhari na ni kanyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni maswali tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Jalla waala kuhusu haya masala ambayo kwamba yatatokea baada ya siku 3 au baada ya siku 2. Kwa hiyo haya ni makosa kwa Muislamu kusherehekea hii siku au kuenda kushindana kwa ajili ya kuukaribisha mwaka mpya na kuuaga mwaka uliochakaa. Haya ni makosa ndugu zangu Waislamu. Wa fi hadithi, na katika hadithi anasema, hadithi iliyosimuliwa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Ibn Mas'ud anasimulia anasema ya kwamba hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, latattabi'unna sunnana man kana qablakum, wataifuata sunna ya wale ambao kwamba walikuwepo kabla yenu nyinyi. Watu watafuata sunna za wale ambao kwamba walikuwa kabla yetu sisi. Qadru walqudati bilqudati, kana kwamba vile manyoya yanavyofuata mshale.
vile manyoya yanapofuata mshale. Walau dakhalu juhra juhdabatan ladakhaltumuhu, hata kama hawa watu wataingia katika pango ya kenge na wao wataingia humo. Hata kama hawa Mayahudi na Manaswara wataingia katika pango ya kenge au pango yeyote ambayo kwamba ni pango ya kutisha, Waislamu watawafuata, wataingia nao. Kwa nini? Kwa sababu ili kuwaridhisha wale watu tuingie katika mila zao. Qalu, wakasema au wakauliza masahaba, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, alyahudu wan nasara, hawa watu ni Mayahudi na Manaswara. Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman, ni kina nani ikiwa si hao Mayahudi na Manaswara? Kwa hiyo sisi tutawafuata Mayahudi na Manaswara katika akida zao na katika mienendo yao, tutawafuata. Hii ni ahadi ameiweka Allah Jalla waala, na akatuelezea mapema ya kwamba ni lazima tutawaridhisha hawa watu na lazima tutawaridhisha. Sasa wanatujengea kila mbinu za kuweza kutushika sisi, kututia katika nini? Katika yale malengo yao ambayo kwamba wanayataka wao kututoa sisi katika dira. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alwahidul qahhar wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Waislamu, twasema khutba yetu ya leo twakumbushana na kukanyana dhidi ya sherehe ambayo kwamba iko mbele ya uso wetu, na haya ni maandalizi yameshawekwa tayari, na kuna watu ambao kwamba itakuwa ni kazi yao kunadi au kuita watu katika jambo kama lile. Sasa tumsikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini dhidi ya watu kama hawa wenye kulingania watu katika jambo kama hili au lisilokuwa kama hili, lakini ni jambo ambalo kwamba linamchukiza Allah jalla waala. Anasema nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zifikie. Qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume wa Mungu, rehma na amani zimfikie, man daa ila alhuda kana lahu min al-ujri mithlu ma ujuri min man tabaahu, yeyote ambayo kwamba atalingania katika uongofu, atalingania katika jambo la kheri, basi mtu kama huyu ana ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mfano wa wale watu ambao kwamba watamfuata katika kheri kama ile. Hili ni jambo la kupendeza na ni jambo ambalo kwamba Waislamu twafaa tulikimbilie jambo kama hili. Watu walinganiane na kuvutana katika kheri, ili yule afaidike na wewe unalingania pia ufaidike katika jambo kama lile. Lakini Waislamu tukalala sehemu kama hii, tukawa kila mmoja ana hali zake, kila mmoja anafuata mambo yake, kila mmoja, hakuna anayeshughulika dhidi ya kumtoa mwenzake katika nini, katika hasara ambayo kwamba yuko nayo. Wasema muache, ni mambo yake na Mungu wake. Hata wewe pia ni masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda ikawa yule anayefanya lile jambo hajui, wewe unajua na ukamwacha akaendelea kulifanya. Ikiwa mbele ya Allah atakuwa na hoja, atasema mimi nilikuwa sijui na fulani hakuniambia. Kwa hiyo utalibeba jukumu lake wewe. Kwa nini? Kwa sababu ya kukataa kumwambia jambo kama lile. Kwa hiyo Waislamu twasisitizana kuitana katika njia ambayo kwamba inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasisitizana na kuvutana na kulinganiana na kukanyana mambo ambayo kwamba yanamchukiza Allah jalla waala, na tukaitana katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anayaridhia na akayapenda katika masala kama haya. Kisha ikaendelea hadithi akasema, waman daa ila dalalati, na yeyote ambaye kwamba ataita watu katika upotevu, kana alaihim min alithmi, hakika ya mtu kama huyu atakuwa katika madhambi, mithlu athami man tabaahu, mfano wa madhambi wa yale ambayo kwamba watu watayafuata. Yeyote ambaye kwamba ataita watu katika upotevu, yeyote mtu ambaye kwamba atalingania watu katika jambo ambalo kwamba halimridhishi Mungu, jambo ambalo kwamba limemtoa Muislamu katika akida ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Basi afahamu, ajue mtu kama huyu atalipwa mithili ya wale watu ambao kwamba watafanyaje, watamfuata katika jambo kama lile. Ndugu Waislamu, wallahi wabillahi tallahi, kama si leo ni kesho au kesho kutwa, mtaona gari zimefungwa hapo na maspika juu, watu wananadia na kutangaza nini, mashindano ambayo kwamba yatakuwa pale na waimbaji ambao kwamba watahudhuria pale, na wanaofanya jambo lile ni Waislamu ndugu zetu tuko nao. Sasa jiulize wewe Muislamu unaishika spika na kuizungusha gari yako mitaani kualika watu waje katika suala kama lile, ni umma gani ambao kwamba wataingia katika hali kama ile? Kisha wasema kuingia ni bure. Kuingia ni bure kweli, na motoni pia kuingia ni bure. Kadri ambavyo kwamba sehemu tumewekewa bure kuingia, basi tufahamu ya kwamba milango ya moto pia imefunguliwa free free, kila mmoja ingia anavyotaka. Ukiingia kimbelembele shauri zako, ukiingia kinyume nyume utajua wewe, ukiingia kwa magoti shauri yako. Lakini kadri tunavyokwenda katika masala kama yale, milango ya moto sasa inafunguliwa. Kwa hiyo kila mmoja afahamu na ajue ya kwamba atakayehudhuria sehemu ile amefungua mlango wake wa moto, na yule ambaye kwamba atatangaza hali hii, yule ambaye kwamba atazunguka mtaani kutangaza kitu kama kile, au kunadia na kuita watu katika sehemu kama ile, kulingania watu waende kwa wingi sehemu kama ile, basi ajue kila mmoja pale, kila kichwa ana dhambi lake atalibeba. Ikiwa wamekadiriwa kila mmoja madhambi 1000, basi 10% inakuwa ni yako. Sasa jiulize, ule umma utakaohudhuria pale ni watu wangapi? Wawe ni Waislamu na wasokuwa Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia idadi ya watu walioko pale. Sasa wewe Muislamu, ole wako, ole wangu mimi Muislamu nitakayeshika spika na kutoa gari niitie mafuta ili ifanye nini, itangaze vitu kama vile, kisha watu wahudhurie wote kwa jumla waende pale, na wale ambao kwamba watashiriki pia katika mashindano, ole wao au ole wetu sisi Waislamu mbele ya Allah Jalla waala, tujiandae na maswali ambayo kwamba tutakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, nikimalizia, kwa wale watu ambao kwamba kazi yao ni kunadi au kunadia watu, kuwatia watu katika sehemu kama zile, Allah anasema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur, Mwenyezi Mungu ni rafiki wa yule ambaye kwamba ameamini, anamtoa katika nini? Katika dhulma au katika giza, akamleta katika nuru yake Allah Jalla waala. Kwa hiyo hawa ni marafiki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina kafaru, na wale ambao kwamba wanakafiri, wamekufuru, auliyauhum taghut, hawa ni marafiki wa mashaitani, na shaitani anafanya kazi tangia kuanzia Disemba hii kwanza. Sisemi tarehe 25, tangia Disemba imeanza, shaitani ameanza kufanya kazi yake kwa wingi. Mashaitani watu na mashaitani majini wameanza kufanya kazi zao. Sasa hivi ukiangalia watu wanavyotembea barabarani, ukiangalia mchana madada zetu mabuibui, usiku madada zetu hawaangaliliki vile walivyovaa. Na hawa ni ndugu zetu wametoka katika nini? Katika nyumba ambazo kwamba ni za Waislamu, wazazi ni Waislamu. Ndugu zangu ni Waislamu, twenda mjibu nini Allah Jalla waala katika matukio kama haya au katika makosa kama haya, ikiwa hatutakanyana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hawa wenye marafiki wale waliokufuru ni marafiki zake mashaitani. Kazi yao nini? Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, ni kuita watu, kutoa watu katika nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawapeleka katika dhulma. Ndio hayo maspika yatakayofungwa kesho ama kesho kutwa. Watu kufanya nini? Kunadi, kuita watu sasa katika dhulma au katika giza, kupoteza watu, kuwatia katika moto. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hawa watu sampuli hii ni watu wa motoni na wataingia humo milele. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ili tuepuke na moto Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuepuke na adhabu ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, tujikanyeni nafsi zetu dhidi ya jambo kama hili ambalo kwamba tumeandaliwa, na hili jambo tayari liko katika maandalizi na kila mmoja anafahamu na kila mmoja anajua. Kazi yetu ni kusema na kukumbushana, kama nilivyotangulia kusema, atakayesikia na akafuata maneno haya, basi itakuwa ni faida yake yeye duniani na kesho kwa Allah Jalla waala, na atakayepuuza pia itakuwa ni masuhulia yake yeye mbele ya Allah Subhanahu Wa taala. Wajibu wangu nimeshamaliza, au wajibu wetu tutakuwa tumeshamaliza kukumbushana na kuelezana ile njia ya kufuatwa na njia ya kuachwa. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat innaka sami'un mujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salati. Alhamdulillah.